Oh, Jesus, we give you glory. We give you honor, mighty God. We praise your holy name. Thank you for this day you've made. Thank you, Lord, for this day given us to be alive. We appreciate, Lord, your love. We appreciate, Lord God, your blessing. Receive all the glory. La saka bandida zoya la panda God. I pray, Lord, accept our worship. In the mighty name of Jesus, we love you. We appreciate, Lord. Thank you, Lord, for life. Thank you for salvation. Thank you, Lord, for opportunity to be in your presence. I glorify your holy name. We magnify your holy name. You are God, the Lord, you never change. You are the Lord forevermore. We worship you, we love you. Amasa ya taida ya zaya, sauti zetu Bwana za shukrani zifike mbele zako asubuhi ya leo. Nasema ni asante, utukuke milele, uhimidiwe uketie juu sana. Oh, la saya kabila ya kapata. We love you, Lord. I love you, mighty God. I love you, King of glory. I love you, Master. I love you, Lord Jesus. I love you, Holy Spirit of God. I love you. I love you. We love you more and more. Oh, Sakipa Sianda, ya Usaka, ya Taya Labaduga, Yuzungupu ya Zitibinizaga, ya Kupu ya Basata, ya Ukapalisi Tibini, Kaumbalusia. Thank you, Lord Jesus. Thank you, King of Glory. Oh, we worship you. You deserve all the glory. You are the reason for our living. You are the reason why we have God this morning. And we give you all the glory. We pray this day, Lord, shall bless us. This day shall please bring blessing to each one of us. None will be disappointed, I pray. I declare from this altar, none of the scheme of the enemy shall stand. We frustrate every agenda of the enemy. We raise up principality powers. Rulers of darkness, be shall wickedness. I declare the power of God shall be our rear guard. The glory of God shall be our rear guard. We shall be protected day and night. Whatever we engage into, we shall prosper. We wear out every opposition. We resist the enemy. He has no room but to flee, according as to the word of God. In the mighty name of Jesus Christ, I declare no power shall stand away. No sorcerer, no witch shall stand our way. And they gather, they shall scatter. I declare light over whatever we engage into. Light in our premises, light in our house, light in our business, light of God in our careers, light of God in our call, light of God in our businesses. I release our clients, none will be delayed. We release our contract, none will be delayed. Release our finances, none will be held. We release our miracles, none will be withheld in this day, this season. In the mighty name of Jesus, I declare season of turnaround. This month, this week, this day, Lord God Almighty, I release our testimony of great works of the Lord. I give you glory as you spoke, Lord, hasten your word, fulfill it in our days. Hasten your word, fulfill it today. Hasten your word, fulfill it in my days. In the name of Jesus Christ. You said, Lord, you shall turn our lives around. Let happen today. Let happen this week. Let happen, Lord, this month. According to your word, let captivity be turned to dancing, be turned around. In the name of Jesus Christ, I worship and I give you glory. We believe in you, Lord. We trust in your word that which you spoke, that Jehovah God, it shall come to pass and not be delayed. We give you glory. I pray none in this house shall be disappointed, but this day shall be a blessing. I declare, Lord, every weapon element shall cut the one we spoke, we declare, we prayed to fulfill it. I pray every weapon element shall reject every spell and enchantment of the enemy, of witches and sorcerers. In the name of Jesus Christ. I thank you, Master. I bless your holy name. Teach us, Lord. We shall be taught of you. Mr. Christ, I pray. Bless each one of us and do us well. As I share your word, ask for revelation and anointing, the coming power to transform lives, to heal the sick, to change destinies of many for the glory and honor of your name. We worship and we love you. Be glorified forever. Be magnified forever. In Jesus' mighty name, somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. And God is able to go. So let us start. So 1, 2, 3, go. So let me give as I purpose in my heart, Not grudgingly or of necessity. To make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Makofi mengine kwa Bwana. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Let's put our hands together. Amen. Na wewe ambao umefika kwa nyumba ya Bwana, wewe ni shujaa. Pigia Bwana makofi mazuri kwa sababu wewe shujaa. Amen. Asante kwa Bwana, wabariki. Wapigie kwa makofi mazuri mashujaa wengine wa kimataifa. Amen. Kisha tunaweza tukaketi tushiki neno la Bwana. Oh Jesus. Baraka iliyoje kuwa kwa nyumba ya Bwana wakati kama huu, majira kama haya, siku ya kwanza ya juma, umebarikiwa. Amen. Unaenda mbali na utazuilika. Jambo ambayo inaashiria ama inapea watu kwenda mbali ni consistency. Number 2, ni majira kama siku, kuanzisha siku yako katika uwepo wa Bwana inakupea kuongozwa na Bwana, na Bwana akikuongoza unashinda mambo yote. Sema amina. Sema amina. Hebrews chapter 5. Hebrews chapter 5. Hebrews chapter 5. Andiko inasema, sijui nianze chapter 5 ama nianze chapter 6. Acha nianze chapter 6 verse 1 and 2. Andiko inasema, therefore leaving the principles of doctrine of Christ, let us go into perfection, not laying again foundation of repentance from dead works, and faith toward God. Verse 2, of the doctrine of baptism and of laying of hands, and of resurrection of the dead, and of eternal judgment. Verse 4, for it is impossible for those who were once enlightened to have tasted the heavenly gift and were made a partaker of the Holy Ghost, and have tasted the good word of God and the power of the world, and the power of the world to come. Verse 6, they shall fall away to renew again when again into repentance, seeing they crucify to themselves Son of God afresh and put him to open shame. Verse 7, for the earth which drinks in the rain that comes off upon it, and bringeth forth herbs meet for them, by whom it is dressed, receives blessing from God. Verse 8, ndiko nasema, but that which bears thorns and briars is rejected and is nigh unto casting, whose end is to be burned. Verse 10, for God is not unrighteous to forget your works and labor of love, which you have shown towards his name, in ye you have ministered to the saints and do minister. Verse 11, and we desire that every one of you to show the same diligence to the assurance of hope unto the end. Verse 12, that you may be no sloth, but follower of them who through faith and patience inherit the promise. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Sema Bwana abariki kusoma kwa neno lake.
Amen.
Ningependa niongee kuhusu growing ama Exhortation to believers maturity. Exhortation to believers maturity. Ama kushawishika ili kwa kukua kwa muumini, ama muumini ili aweze kukua. Na ningependa niseme kwamba ni mapenzi ya Mungu kila muumini akue. Na ndio nitarudisha tu pale pale tulianza kwamba kwa jinsi hiyo akainua wengine wawe mitume, manabii, wawe wainjilisti, wachungaji na walimu, for equipping of saints, that for the work of ministry, for perfection, for the work of ministry, that man of God may be perfect, lacking nothing. Hiyo ni kulingana na 2 Timothy chapter 3. The man of God should be perfect in all ways, thoroughly furnished for every good work, for the work of ministry, in other words. Na kama atakuwa thoroughly, chapter 3 of 2 Timothy verse 17. Na kama huyu mtu wa Mungu atakuwa jinsi hiyo, atahitaji akue, he grows to perfection, ama atahitaji akue mpaka akuwe mkamilifu, ili asifanye kazi ya Bwana ama asikatae kufanya, asifanye jinsi ambayo ifai, ama asikatae kufanya. Kwa sababu hayo yote maandiko yanatuonyesha yako na consequence. Na kwa hivyo Waibrania anatuambia kwamba anaanza na kufundisha jambo, ama anaanza na kutuonyesha jambo kwamba anatuambia tukiweka kando mambo ambayo ni kawaida, the living as the principle of doctrine of Christ, the foundation, the elementary, yale mambo ya mwanzo mwanzo ambayo mtu anafundishwa kama kindergarten ya imani, kuokoka, kuacha dhambi, kubatizwa na kuelezewa pia kufufuka. Anasema those are elementary. Hizo ni vitu ambazo ni zile basics, ni zile mwanafunzi akienda anafundishwa, zinaitwa vowels A, zinaitwa A, E, I, O, U, those basics, hizo za mwanzo. Na kwa hivyo kanisa anasema inahitaji kuwe kutoka hizo za mwanzo na grow to maturity, kwa maana hiyo ndio imeitiwa. Na kama itakuwa to maturity, anasema lakini hizo si za kupuuzwa, wakati na mwingine zitafundishwa, lakini muumini anahitaji akue kutoka hicho kiwango. Ni kwa sababu gani muumini anahitaji akue? Kwa sababu Mungu alituita tukue, na tukikua anasema tutazaa matunda. Na inaendelea kwa kusema kwamba yule muumini ambaye in fact verse inasema kama vile Mungu anatuma mvua na mvua ikija inazalisha miti, na si miti tu, miti ya matunda. Na anasema yale matunda yanakuwa ya baraka kwa wale ambao wametumiwa ile mvua, ama wale ambao ni wenye ile ardhi. Akisha anasema kuna ardhi ingine pia ikipokea inazalisha miiba na inazalisha magugu. Na anasema hiyo iko, sikia, hii moja anasema inaleta baraka kwa yule ambaye anapokea, na hii ingine anasema ile ambayo haizalishi matunda iko kwa hatari ya kulaaniwa na mwisho wake ni kuteketezwa. Na sasa angalia, hiyo ardhi ni muumini yule ambaye azai matunda, yule ambaye hajakomaa. Maandiko yanasema okay, hiyo maji unasikia, hiyo mvua ni neno la Bwana. Wakati tumesikia, inahitaji tunyunyizie, inyunyizie mioyo yetu. Nakumbuka Yesu akisema the four kinds of grounds, ama michanga minne tofauti, na akasema kuna mchanga unapokea, lakini mbegu, seed, which is the word of God, inakuwa short by the weeds, ingine zinaanguka kando ya barabara, ndege wanaokota. Lakini anasema katika hizo zote kuna moja inaanguka kwa mchanga mzuri ambao ndio huyo tunaongelelea. Ikianguka kwa mchanga mzuri inazalisha matunda na inaleta baraka. Ikianguka kwa mchanga ambao si mzuri, aidha kando inakataa kuzalisha, yaani moyo wa muumini ambayo ndani yake Mungu akipata anapata magugu na anapata Hakuna, yani hakuna. Maandiko nasema huyu ako kwa hatari ya kulaaniwa, na pia anasema na mwisho wake ni kuteketezwa. Why? Mahali ambapo kuna magugu, maandiko yanasema they will be burnt with unquenchable fire. Na haya magugu tunasema ni wale waumini ambao hawakui. Nilikwambia hata mtu akiona mtoto wako inakuwa ni shida, inamtatiza na imtatize. Na Mungu anatarajia waumini tukue pia, tutoke kiwango kimoja, tutoke knowledge fulani tuende ingine on daily basis. Kila wakati kuna nafasi yetu ya kukua mpaka tukue wakamilifu, tuwe watu wa Mungu ambao wamekamilika, tukiwa perfect, kamilika kabisa, kwa sababu ya kazi njema ambayo Bwana ametuitia. Sema amen. Naangalia hapa, ili hilo lifanyike, linaanza kwa kusikia neno ama kuja kufundishika vile tumesema. Na baada ya kufundishika, nilisema hapa, nitarudia kwamba huku kukua ambapo Bwana anatuita si vile watu sisi tunafikiria. Nafikiria sababu nimeokoka miaka 20 nimekomaa, la hasha. Nafikiria sababu nimekaa kwa nyumba ya Bwana miaka mingi tumekomaa, hiyo ni part of it. Nafikiria sababu niliokoka miaka, ni part of it. Nafikiria sababu nimefundishwa mafundisho mengi tumekomaa, ni part of it. But the real thing iko kwa kutendesha. Kile ambacho umefundishwa kwa Bwana kukitenda ndicho kinaashiria kana kwamba umekomaa ama hujakomaa, ama umejua umekuwa kiroho ama hujakuwa. Ya kwamba unajua lakini huwezi ukatendesha. Ndio nilikuwa rafiki yangu alikuwa ananifurahisha sana. Yeye alikuwa ananiambia ni mechanic na ananiambia anajua kuendesha gari lakini hajui kuendesha practical, anajua theory. Akipewa nikawa napewa historia yake na mwenzake, ananiambia ako sawa kwa mechanic kabisa na anajua mambo mengi, lakini akiwakisha aligongesha ukuta. So hivyo ndivyo muumini alivyo. Kama anajua tu amefundishwa, lakini hawezi akatendesha, bado ajui hiyo gari itatufikisha. Lakini yule ambaye ana exercise kile kidogo amejua, yule, sikia, acha nielezee vizuri. Muumini ambaye amefundishwa principles, muumini ambaye anajua kuja morning glory na akuji, anajua maombi na aombi, anajua amefundishwa, na hata anaweza akakuelezea the types of prayer, lakini aombi bado. Bado hajakuwa ile kukua kunahitajika. Sababu hatufundishwi tujue, tunafundishwa tutendeshe. Sema amen. Muumini ambaye bado anang'ang'ana, bado hatoi fungu la kumi, bado kuna kukua, kuna level hajafikia. Muumini bado hajajua kanuni za kupanda na kuvuna, bado kuna muumini ambaye hafungi na kuomba, kuna level bado. Na hapo ndio Bwana anatuita tutoke ile level tu ya chini kwenda tu kanisani kusikia na kwenda, tuanze kutenda, sababu katika harakati ya kutendesha ndio kuna kukua. Maandiko yanasema hivi kwamba wakati hao waumini walifaa kuwa wanafundisha wengine. Nakumbuka Timothy 2:2 second anasema yale mambo ambayo umesoma muyafundisha wengine ambao umesoma kutoka uyakabidhi kwa watu waaminifu ambao pia watafundisha wengine. Na kwa hivyo inahitajika kwa kanisa ama kwa muumini yale mambo ambayo amejua afundishe wengine. Lakini huwezi ukafundisha mtu kama utendeshi. Unamuonyesha, unamwambia this is how we do it. Njoo kanisani, this is how we pray, tunaomba. Lakini ni kinaya wengine wanakuja na anashindwa kuomba. Hata kama usianze kutendesha kazi. Maandiko yanasema watu kama hao anatuonya ama anaanza kutuambia jambo akisema wakati ambao tulifaa kuwa walimu, wakati ambao Mungu alitarajia ufundishe mwingine, sowing and reaping, wakati Mungu alitarajia ufikie mwingine, umhubirie, umlete kanisani, Those are the signs of maturity. Sababu kule ukisikia kuzaa matunda ya kiroho ni kutoka nje kuleta mtu. Na ile good ground ambayo imepokea neno mpaka imekanyunyiziwa, inazaa matunda mazuri na inaleta baraka. Ni yule mpendwa anaenda nje kuhubiri na analeta mtu. Hiyo ni example moja. Ni yule mpendwa ambaye amesikia neno na ameanza kuitendesha, anakuja anaomba. Ni yule mpendwa ambaye amejua kumtumikia Bwana, ameanza kumtumikia Bwana. Ni yule mpendwa ambaye amejua all those principles which we've told na anazitendesha kazi. Huyo ako kwa harakati ama anaendelea kukua na atakuwa mpaka akuwe perfect. Sema amen. Wakati ambao unatendesha si rahisi. Na nikaambia watu it's like wakati unaenda kwa gym. Ili ukaona mtu akienda kwa gym anaanza mahali kama sasa hivi nikianza kwenda, lakini utasikia nimesikia uchungu. Wakati mwingine utainua usikie ni kama unasikia, lakini the process kuna kitu kinavunjika vunjika ndio kingine kijengeke. Na then after some time ikiendelea consistency, utaanza kuona the shape is changing, it is changing. Why? Sababu katika kule kukua kuna vitu vinavunjika vunjika, ndio then you grow. Si rahisi. Ukisikia hiyo inavunjika na hiyo chungu, unakuja sababu I'm stretching something for the growth to take place. Hivyo ndivyo ilivyo wakati mpendwa anajitahidi kupanda, si kwa sababu ako kwa comfort anafurahia mwanzo mwanzo, lakini anajitahidi, anajikasa, anatendesha, sababu growth haikuji automatic. Wakati anarauka morning glory, anaacha the bed, usingizi ni mtamu, lakini kuna kitu ambacho anaivunja, he is killing something. Wakati anatoa fungu la kumi, si kwamba kila kitu kwa sawa, lakini there is something is doing. Kuna kitu anatendesha, kuna kitu anaua na kuna kingine anafungulisha. Na in the process maandiko yanasema huyo anapokea baraka. Sema amen. Lakini tunaambiwa yule ambaye ako retarded ako kwa hatari ya kulaaniwa na mwisho wake ni kuteketezwa. Yaani kuambiwa Bwana anahitaji tuzae matunda. Na Waibrania chapter 5 anatuonya akisema wakati tulitarajiwa tuwe walimu, wakati tunajua tuwe tunaweza fundisha mwingine, anasema ikapatikana kwamba bado tulikuwa watoto. Wakati ambao umefundishwa neno la Bwana miezi, miaka, na unatarajiwa unaweza ukaleta mwingine na ukamfundisha kile ambacho umefundishwa exactly kutendesha. Maandiko inasema kisha ikapatikana bado hawa watu hii kanisa Waibrania anaandikia, bado akatambua bado pia walikuwa watoto. Na anasema chapter 5, acha nisome chapter 5. Chapter 5 of Hebrews. Oh Jesus. Taipata, acha nione. Acha nipate haraka. Chapter 5 verse 12. Nasema for the time you ought to be teachers. Ule wakati walitarajiwa kuwa walimu. Hii kanisa anasema baada ya kuwafundisha zaidi, akitarajia wao wanaweza fundisha wengine, anasema you have need that one teach you again. Ikatambulika kwamba wanahitaji mtu awafundishe tena, which be the first principle of oracles of God. Yale ambayo yalikuwa ni mambo ya kwanza ya Mungu, yale ambayo ni elementary, yale ambayo ni zile zilikuwa kindergarten, yale ambayo alifundishwa wakati aliokoka. Nakumbuka mtu akiokoka huwa anamwambia mambo manne, namwambia number 1, wewe umesamehewa dhambi zako zote, ishi maisha ya utakatifu. Namwambia kile unahitaji ni kuomba, number 1, the basics ni kuomba. Number 2, namwambia ni ushirika. Those elementary ndio tunaambiwa tukue kutoka hizo.
Namba 3 namwambia unashuhudia. Na namba 4 namwambia neno la Bwana kwa wiki. Those tunajua they are basics, elementary za wokovu. Na kwa hivyo si kumwambia kuzitendesha, mi nasoma neno, mi naomba, mi nashiriki na ushirika, mimi nashuhudia. Those are the basics. Na kwa hivyo anasema wakati walitarajiwa wanaweza fundisha wengine, ikajulikana hata hizo basics wanahitaji mtu awafundishe. Na anasema hivi kwamba and are become such as have need of milk and not strong meat. Na akasema na mmefanyika kuwa wale ambao wanahitaji maziwa wala si nyama ama si chakula kigumu. Yaani wakatambulika bado ni watoto, watoto hunywa maziwa ambao wanahitaji wafundishwe hizo basics tena. Wajua ukianza kufundisha mtu either hata class 2, class 3, sijui wana zile grades, uanze kumfundisha zile vitu ambazo ulikuwa zinafundishwa mtu wa kindergarten, utakuwa unamchokesha. Lakini hii kanisa alitambua wanahitaji wafundishwe, wapewe maziwa. Na akasema, angalia hapa verse 13 ndio inasema everyone that seeks milk is unskillful. Kila mtu ambaye anatumia maziwa. Wajua sasa hivi ukipewa maziwa ukunywe after masaa fulani utahisi njaa, lakini ukikula nyama unaweza enda siku yote. Ansa, lakini mtoto ako sawa na maziwa, atakunywa maziwa ama atanyonya na atakuwa sawa tu. Wewe ukiambiwa leo ni maziwa tu ama huu mwezi wote ni maziwa, utaita fasting. Lakini mtoto mchanga kama ni wa miezi, hiyo ndio chakula chake. Miezi sijui mingapi, sijui 3, hakuna chakula kingine na ako sawa. Lakini naambiwa huyo ni mtoto sababu ya hiyo level yake. Naambiwa kila mtu ambaye anatumia maziwa ama yule ambaye anatembea ama yule ambaye anaishi na Abba, neno la Bwana na mambo ya Mungu kidogo hicho. Mtu anapokea samoni moja wiki nzima, ndio level hii anahitaji, hiyo ni maziwa. Na tunaambiwa is unskillful in the word of God. Ana nini? Maarifa katika neno la haki. Na tunaambiwa is a baby na bado ni mtoto. Na anasema but strong meat belongs, ama acha nisome hii na nimalizie hapa. Nasema strong meat. But strong meat belongs to them that are of age. Ni ya wale ambao wamekomaa, wale ambao, angalia sasa, angalia hii verse. Strong meat belongs to them that are of age. Ama chakula kigumu ni cha wale ambao wamekomaa, wale ambao wamekuwa. Ehe. Even those by the reason of use have their sense exercise to discern. Wale ambao, nitaitafsiri vile najua kizungu, wale ambao wanatendesha by the reason of use of by the reason of use of their senses exercise to discern. Hisia zao zimetendeshwa ama zimesababishwa sitendeshe kwa kutendesha, kwa sababu ya kutendesha they discern both good and evil. Kwa hivyo jambo ama siri kwa kutendesha kile ambacho umejua kwamba nimefundishwa hii, I exercise. Wakati unatendesha, growth is coming. Kwa hivyo nakwambia mtu ambaye amefundishwa maombi na anaomba, hata kama ni new believer, kwa process ya growth. Ukichukua muumini mpya, a new believer, umfundishe maombi na aanze kuomba, aanze kuja morning glory. Umfundishe mambo ya tithe na aanze kufanya tithe. Umfundishe mambo ya kingdom aanze kuyatendesha, aende kwenda out. Within a short time atakuwa many times better Kuliko mtu ambaye amekaa kanisani miaka 10 na hafanyi kile ambacho amefundishwa. Sema amen. Na hiyo ndio kukua ambazo Bwana anatuitia, kwamba kile ambacho umefundishwa tunaitendesha. Huenda usiwe uko perfect. Angalia hapa. Maandiko yanatuambia at the end of it we grow to perfection. Na ili mtu akuwe ndio akuwe perfect, anaanza mahali. Anaanza mahali. Wakati anatembea, mtoto anaanguka, anasimama tena. Nimeenda kwa nyingine nimefeli, kesho nitaanza tena. Nimeanza fasi sijamaliza, kesho kutwa nitajitahidi nitaimaliza. Bwana asifiwe sana. Juzi si kwenda out there, nitaenda. Unatendesha in the process, you perfect in the process. Na as you perfect, utaanza kuona unazaa matunda. Maandiko yanasema inakuletea baraka. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie kwamba sitaishi kuwa mtoto wa kiroho. Nitakuwa kutoka kiwango kimoja hadi kingine mpaka nikawa mkamilifu na nikaone baraka za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Piga Bwana makofi mazuri. Nipende tuchukue sadaka zetu nzuri tumwabudu Bwana. Chukua sadaka yako nzuri. To A. Nyali West. Bariki kila mmoja wetu, panue mipaka yetu. Pasiwe mmoja atakuwa maskini. Siku ya leo ikaleta baraka kuu, na jina lako likatukuke milele. Milango ya kifedha ikafunguke kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.